Kwa hiyo alivyokuja kote kule kujidai anaomba msamaha sijui nini, kwa hiyo alitaka aje kunionyesha kinyago wewe, si ndio? Yupo kwanza huyo mbwa mwenzio? Hayupo. Akija mpe salamu zangu.
Banda. Vipi ndugu yangu?
Unajua nilikuchukulia mtu wa maana sana. Tena zaidi nilikuchukulia zaidi hata ndugu. Ila wewe ni kichovya. Unataka kuchovya chovya kila sehemu. Umeona mke wako amekukimbia, ndio umeona pa kupunguzia machungu utembee na mtu wangu mimi.
Unaongea nini Banda wewe?
Usijifanye hujui. Usijifanye hujui. Sasa sikia. Sikia nikwambie. Nitakacho kufanyia Mbaga, mpaka mbingu na ardhi vitashangaa nilichokufanyia.
Mbona nakupigia simu upokei na kutumia meseji zangu nijibu, nini shida kwani?
Hayo maswali unaoniuliza wala hapa sio mahala pake. Mane boy, mimi nimevurugwa wala siko sawa. Naomba uniache.
Vipi bwana Sule?
Ah, kama kawaida mzee, kana unanikuta mzee nilivyo nini.
Nakuona umetulia.
Mwanangu.
Kajua kanawaka.
Eh, lazima kiwake bwana, kifuko hicho.
Kweli.
Vipi, kuna habari gani mwana?
Ah, hamna, mambo yale yale tu. Sema hivi unavyoniona hapa bwana. Nimetoka kumwomba msamaha Haima.
Kwanza umetoka kumwomba nani msamaha?
Haima.
Halo mwanangu, kumbe wewe bonge la dunduka.
Mimi hapa dunduka.
Dunduka mwanangu. Mwanamke umemfumania wewe chumbani kwako kwenye kitanda chako. Sawa, anatumia shuka yako. Leo hii wewe umetoa nguo zako tu umeenda kwake kumuomba msamaha. Kweli inaingia akilini hiyo? Halo wewe mwanangu, bonge la dunduka. Kati ya wanaume ambao wameshika bendera la dunduka, wewe ndio wa kwanza. Mimi dunduka ndo wewe.
Hamna. Nimejitahidi kuvumilia. Lakini naona nashindwa sasa.
Unampenda?
Nampenda sana.
Ah, mwanaume anakuwa na msimamo mmoja tu. Mwanaume mwenye hii msimamo wake huu hizo za kike.
nazo
Ungekuwa kama na za kwangu za kiume usingeenda kule. Mbona hajatoka kwake kuja kwako kuomba msamaha? Ile ndio umekwenda. Huo uchizi mwanangu, hapo umefeli pakubwa sana ni. Hebu tuache hayo he. Vipi kuhusu mgeni wako?
Eh.
Oh.
Umenikumbusha. Ngoja rafiki yangu.
Nini sasa?
Nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye bwana.
Vipi tena? Mbona rudi kama ulivyoenda?
Wewe ulitakaje? Alafu naomba usinivuruge. Manake huko nilipotoka nimevurugwa na siku yangu imekuwa mbaya kuliko siku zote za maisha yangu. Sasa basi, usitaki nikuchanganyishe na wale walonivuruga.
Makubwa. Mbona leo kimeumana? Hatari. Unavurugwa.
Nani Zo? Vipi, mbona umekaa hapo kwenye nini? Kwenye jua unaumwa?
Sijisikii tu vizuri. Siko sawa.
Ah, sawa mamangu. Sasa hamna mtu yote alokuja hapa?
Alikuja mdada fulani hivi.
Yupoje?
Kuna dada moja hivi mweupe mrefu kidogo.
Yeah.
Alafu alikuwa kabeba begi, ana mwili mwili hivi.
Huyo Haima.
Haima?
Sasa sikiliza. Ngoja nakuja sasa hivi. Naenda hivi afu narudi. Sawa? Huyo Haima huyo. Haima huyo.
Haima? Haima ndo nani? Sijui.
Sasa Maneboy, mwanzo na matatizo. Na matatizo ya kifamilia. Pale nyumbani napoishi mke wangu karudi kwao.
Kisa nini?
Amerudi kwao kutokana na hali yangu ya kimaisha ndugu yangu. Sina kazi, sina mchongo. Yaani nipo nipo tu yani, ilimradi nimeishi, yani ilimradi siku zimesogea. Yaani nazalilika mtaani, watu wananiona kama mtu fulani hivi ambaye sieleweki. Hicho kitu kinanifanya mimi nijisikie vibaya sana. Lakini kinachoniumiza zaidi ni mke wangu kunikimbia nyumbani. Sasa mimi nimekuja kwa ndugu yangu hapa ili unisaidie jambo moja Maneboy. Mimi naomba unisaidie kutafuta kazi ndugu yangu. Kwa sababu mimi naamini pesa ina nguvu zaidi kuliko hata nguvu za kiume zenyewe. Na najisikia vibaya sana mimi nikiwa hali ya rokoroko, wenzangu mnapendeza, mnawakawaka namna hii, na kazi nzuri na hiyo inawaingizia kipato. Kwa kweli nisaidie ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Kwa situation ulizoniletea, ulizoniambia, nadhani pointi kuu hapa ni masuala ya kazi. Mambo mengine haya tuachane nayo. Yatakuumiza kichwa sana. Wanawake wanasumbua. Lakini kwenye kipengele cha kazi nikipiga hesabu zangu pale ofisini, pale huwa kuna fursa zinatokea sana za vijana ambao wanakuja na kufanya kazi pale, wengine wanaondoka, wengine wanapata ajira kabisa, wanaajiriwa, unajua? Kwa hivyo pale kazi zipo. Pale kazi zipo nyingi, uhakika. Sawa, kwa ondoa shaka juu ya hilo, na kwa kuhakikishia nadhani hapo bado muda mchache tu niende zangu ofisini. Kwa nikifika tu kule mimi nitakucheki nikujuza nini kinatakiwa kifuate, na ujiandae muda wote uwe tayari. Usiniangushe.
Sawa.
Ndugu yangu, mimi kila kitu kimeisha hapa. Na sasa hivi hapa hivi najiandaa naelekea zangu job. Kwa hivyo nadhani nikienda nitakuwa nafuatilia hizo issue. Zikipatikana muda wote saa yote wewe jiandae.
Da, sawa mwanangu. Yaani mimi nashukuru sana. Mimi langu lilikuwa hilo tu, sina mengi.
Haina shida, si tupo.
Basi mimi nikuache.
Haina shida, karibu mama.
Maneboy.
Vijana wanahangaika sana.
Maneboy.
Vipi tena mwanangu, mbona ulitoka hapa sasa hivi vipi tena?
Shida tu yani. Nimeenda pale yule mgeni pale, yule mwanamke alikuwa pale, yule mgeni yule.
Kaniambia kuna mwanamke alikuja pale nyumbani. Kwa hiyo mimi kajua kabisa huyu atakuwa nani?
Haima.
Ndio huyo huyo, wala sio mwingine, sababu si kama unavyojua. Kwa hiyo mimi nimekufuata hapo bwana, wewe ndugu yangu, sisi tunajuliana kuna moja mbili tatu. Umeona? Kwa hiyo nakuomba tuongozane, twende tukamueleshe tu kwa mimi na wewe hivi. Yeye atakuelewa zaidi.
Mimi huyo. Sikiliza bwana. Umesikia mwanangu? Mimi kwa kifupi, sio kama nakukataa mwanangu, wewe mwanangu wa faida, au sio? Mimi swala hilo mimi siwezi kufanya. Yaani mimi siendi. Yaani mimi leo ninyonye mbaliga zangu hapa nikamfuatia Haima bwana, yule mwanangu, si yule pale demu mkuta pale sio wa kwake, si vino vino. Mimi habari hizo, mimi hapo utanisamee, mimi siendi bwana.
Nakuomba wewe ndugu yangu, lakini nakuomba. Yule mwanamke mimi nampenda.
Umesikia? Tunasaidiana sana, si kwenye hiki, kwenye hiki. Swala hilo mimi siliwezi kufanya. Sawa, hilo mwanangu mimi utanisamee. Wewe mwanangu mimi siwezi kukataa. Mimi siwezi kufanya mwanangu. Wewe hilo swala kwamba likupatile yako.
Sasa maana jikupatile jako ndo nini sasa?
Yaani lilokupata ya kwako, pambana mwenyewe kwa hali yako bwana, mimi siendi. Kama ungekuwa wewe yule kakufuata yeye kuomba msamaha, mimi ningenyanyua mguu wangu ningeenda. Lakini wewe ndio umeanza kwenda kule. Yaani umeenda kuyabananga. Mimi ndo ngaeke sawa baba. Hiyo hakuna hiyo. Mimi nina mishe zangu ndani bwana we. Bwana we. Sitaki bwana. Kwenda.
Yaani mimi kila siku mimi, yaani mimi kila siku siku zangu zinakuwa mbaya. Kila siku mimi siku zangu zinakuwa mbaya.
Mbona unakuja bila taarifa? Mbona upige hata simu hata message kunitumia vipi?
Si jamani, nitakujaje na taarifa wakati nakuja kwangu?
Hata kama mbwa wako akatoka sasa hivi hapa, nilikuwa naongea naye hapa. Sasa kama ungemkuta hapa ingekuwaje?
Ah, kwanza achana na mimi. Tayari tushaachana. Mimi si nilikuwa nyumbani jamani. Nimeshaachana naye muda mrefu. Mimi nimekumisi bwana, ndio maana nimekuja kwako.
Ah, bwana mambo mengine hapa tutatafuta mabalaa tu hapa. Basi hebu ingia ndani kwanza.
Usielewe basi.
Shemeji habari?
Safi, kwema.
Shem, nimegonga sana kule mbele, kumbe upo huku.
Daka, naomba nikwambie kitu kimoja na unisikilize. Kuanzia sasa ukaribu wangu mimi na wewe naomba uishe,
Kwa nini?
kwa sababu ukaribu wangu mimi na wewe unafanya Banda ahisi mimi na wewe tuna mahusiano, hali ya kuwa sio kweli. Naomba ondoke daka, ondoka. Wewe nenda tu.
Halo, halo mke wangu. Ndio ni mimi, nakuomba usinikatie simu tafadhali. Nataka kuongea na wewe hata dakika mbili tu. Ndio usinikatie simu. Yaani naomba niongee na wewe kidogo tu. Unajua nimeshazoea kuishi na wewe lakini ndio sawa naelewa. Sasa hivi maisha mimi nimeomba univumilie mke wangu. Mimi nakuomba urudi hapa nyumbani sawa, tuendelee kuishi maisha yetu yale yale ya raha. Sawa sawa, lakini ndio maana maisha kuvumiliana mke wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini unakuwa mgumu mgumu hivyo kwa nini? Nataka akata simu tena.
Ehe, nikuulize umefuata nini hapa?